Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kuna matatizo mengine labda ya kifedha au kama unataka kupanua biashara au kama kuhusu masuala ya fedha kwa ajili ya kupata fedha za kuendeshea mradi unafanyaje?
Ndiyo, kwa sasa hivi bado naendelea kufanya mwenyewe, lakini kama nikipata wadau ambao wanaweza kunisaidia, nina plani kubwa zaidi ya hii. Cha kwanza kupanua nasari, kufanya kwa ukubwa zaidi ya hapa ambapo nafanya, kwa sababu wateja ninao, naweza kufanya zaidi kwa ukubwa. Lakini kitu kingine tuna ile nasari ya miti pale ambayo umeiona. Ile nasari tunazalisha miti, hatuzalishi kwa oda, bado hatujapata oda kiasi kwamba tuzalishe kwa kupokea oda. Tunazalisha alafu mtu anakuja anaikuta ile miti. Kwa tukipata fedha tunaweza kununua shamba ambalo miti ikifika level fulani alafu hatujapata mteja, tunaweza kuipanda pale shambani tukaendelea kuitunza kama miti. Wakati huo tunaendelea kuandaa oda nyingine. Kwa hiyo sasa hivi wazo ambalo tunataka tulifanyie kazi kwa sasa hivi ni kuwa na shamba kwa ajili ya kupanda miti ambayo inakuwa imefikia umri wa kupandwa pale alafu haina mteja, kwa sababu sisi ndio kwanza tunaanza, hatuna wateja wengi kwenye ile nasari ya miti. Hivyo tunaendelea kupambana tuwafikie wateja wengi. Wakati tunapambana kuwafikia wateja wengi, ni lazima tuwe na kitu cha kufanya kwa ajili ya hii miti ambayo tayari tumekwisha kuipanda.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.